Far as politics is concerned.
Vijana wengi sasa wameanza kushabikia ajira ya kazi za mikono ili kujikimu kimaisha na kuepuka kujiunga na makundi ya uhalifu na utumizi wa mihadarati. Katika kaunti ya Kwale, kampuni ya kutengeneza viatu ya Josef Seibel, asilimia 90 ya wafanyikazi wake ni vijana ambao hawakuwa na ujuzi wa kushona viatu ambao waliajiriwa na kupata ujuzi huo wakiwa kazini. Lawrence Ng'ang'a anatueleza zaidi.
Mwaka wa 2020, wakati tandavu ya korona iligubika ulimwengu na kusababisha ukosefu wa ajira kwa wengi, kaunti ya Kwale haikusazwa na baadhi ya vijana walipoteza ajira zao. Wawekezaji walipata fursa ya kupanua fikra zao, huku kampuni ya kutengeneza viatu kutoka Ujerumani ya Josef Seibel Africa Limited ikitia guu katika eneo la Mvindeni, kaunti ya Kwale.
Tulianza wakati wa corona. Kwa hivyo kuna watendakazi wengi hapa hawakuwa na kazi, wengine walikuwa hotelini, wengine labda biashara walizokuwa wakifanya zilikuwa zimefilika.
Wengi walikuwa wamekuwa affected na hiyo corona, wamekuwa nyumbani wengi. So hii kampuni ilivyofunguliwa, vijana wengi wamepata ajira, wamenufaika kwa mambo yao madogo madogo na mahitaji yao mengi tu.
Asilimia 80 ya malighafi inayotumika hapa hutoka hapa nchini. Wengi walioajiriwa kufanya kazi ya kutengeneza viatu katika kiwanda hiki hawakuwa na ujuzi wowote wa ushonaji viatu na walipata mafunzo pindi walipopata ajira hapa. Ujuzi ambao sasa umefanya kiwanda hiki kinachotengeneza viatu vya Romika kuwa na uwezo wa kuzalisha viatu 500 kwa siku.
Nilikuwa tu navaa viatu na sikuwa kuwa na idea yoyote kuhusu kiatu kinavyoanzwa hadi kufikia mwisho. Kufika hapa ilikuwa ngumu kwa mara ya kwanza, lakini kutokana na walimu na yale mafunzo tuliyopata, kazi imekuwa rahisi, na kufikia sasa naweza kusema if not 100% then 99% naweza kufanya kwa lile jukumu langu ninalopewa hapa.
Kati ya wafanyikazi 120 walioajiriwa hapa, asilimia 90 ni vijana. Vijana ambao sasa wanaimani kuwa ajira ndiyo suluhu kwa changamoto zinazowasibu wenzao mitaani, ikiwemo kujiunga na vikundi vya kihalifu na kujitosa kwenye utumizi wa mihadarati. Waliopata mafunzo hapa wakitarajiwa kujipatia vyeti kupitia mpango ulioidhinishwa na serikali wa RPL.
Kwenye kazi ni lazima utatumia viungo vya mwili. Na mikono ni part of kiungo cha mwili. So ni vizuri kupenda kazi za mikono.
Na sisi tutakuwa kiwanda cha kwanza Kenya hii katika sekta ya utengenezaji viatu, kwanza RPL. Tunao watu 10 washasajiliwa na wataanza huo kuanzia Februari.
Ili kukimu soko kwa wateja wa viatu, maduka katika sehemu tofauti nchini yanaendelea kufunguliwa, hatua hii ikitoa fursa zaidi ya nafasi za ajira. Duka la hivi punde la Josef Seibel kufunguliwa nje ya kaunti ya Kwale, likifunguliwa katika jumba la Windsor jijini Nairobi. Ubalozi wa Ujerumani ukiashiria kuwepo kwa ushirikiano wa karibu wa kiuchumi kati ya taifa la Kenya na Ujerumani.
Germany will, I think, in the future look more and more interested towards Africa and towards Kenya, especially with regard to investment and economic relations.
We produce with Kenyan people, with Kenyan management, a Kenyan product which is sold in the country in the future and which is exported to many countries in the world.
This is the beginning of a journey, because I can assure you, we know where our next two stores are going to be.
Vijana wengi wanaendelea kupata motisha na kukumbatia ajira ya kazi za mikono ili kujikimu kimaisha. Lawrence Ng'ang'a, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kwale.
Kwingineko.